Taifa lipo. Yale yote aliyokuwa anasema bungeni niliamua kumweka mwisho ili nyinyi mpate nafasi, na kwa bahati nzuri mengi yamezungumzwa, lakini hatuachi kumpa nafasi kama ana la nyongeza, lakini pia atuhitimishie kikao hiki, halafu nije sasa tuone tumefikia hatua gani.
Mambo kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu na ndugu wafanyabiashara, mpaka Waziri Mkuu yuko hapa, Mheshimiwa Rais amechukua jambo lenu kwa uzito mkubwa sana. Amemtuma Waziri Mkuu, leo ni awamu ya pili, alikuja Kariakoo juzi na leo amekuja hapa. Pamoja na Waziri Mkuu, ofisi binafsi ya Mheshimiwa Rais ipo hapa, na haya yote yanachukuliwa na jioni atapelekewa ili na yeye ajue wananchi wake, wadau wake wamefikia wapi. Niwahakikishie Mheshimiwa Rais analichukua na atafanyia kazi. Viongozi wa Kago wa mkoa huu niliwafanyia mpango mwezi uliopita kukutana na Tume ya Haki Jinai iliyoundwa na Mheshimiwa Rais kutizama mapungufu ya sheria na maeneo ambayo wananchi wanateseka katika nchi yake. Wameonana na hii tume itatoa mapendekezo yake mwisho wa mwezi huu kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tutegemee mengi yanakuja na mabadiliko. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais amekuamini wewe kuja hapa sababu anajua namna utavyoweza kulimaliza hili swali hapa, na sisi wote kwa pamoja tunakuamini wewe sana na tunakupongeza na tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa wote kuona hili jambo limekuwa zito. Lakini vikao kama hivi vimefanywa vingi, havileti matunda. Lakini leo na juzi, na kwa vile wewe utapeleka ripoti kwa Mheshimiwa Rais na ofisi yake binafsi iko hapa, itamwambia Rais tunaamini mambo haya yatapata mwafaka na taifa litarudi na kazi zake. Mheshimiwa Rais amefungua nchi kwa wawekezaji wa nje, haikumaanisha wafanyabiashara wa ndani na wao wasipate uhuru kama wanayopata wawekezaji kutoka nje. Nyinyi mna haki sawa, sababu ndio mtaji mkubwa wa serikali na wa taifa letu. Hongereni sana kwa biashara zenu mlizofanya. Niwaombe sana kwa hatua hizi zilizofikia, turudini tukafanye biashara zetu. Sasa mtaka hivi mpaka lini? Kwa Vunja Bei ikasema mfunge maduka, kumbe hamtaki. Jamani, ganji mjini ngumu kuipata, ganji mjini tabu. Na nyinyi najua tumekaa pamoja, wengine tunakunywa kahawa na kashata tu hapa. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba, ganji mjini kupatikana tabu, lakini kwa kikao hichi ina maana sasa tumwamini hata waziri mkuu jamani, ha? Aseme yeye sasa mimi anaanza kumtafutia njia. Hata viongozi wa dini watafutiwa njia.
Kwa pamoja. Haya, atatamka mwenyewe, mimi nimechomekea tu. Si lazima tuchomekee. Na jioni leo wananchi, tuna jambo letu South hii. Mayele na goli zake mbili. Baada ya maneno ya waziri mkuu, kauli atakayetoa, turudi tusikilize maelekezo, tuendelee na shughuli zetu. Tumheshimu Mheshimiwa Rais anayetupenda, anayetujali, anayetuona sisi ni watu muhimu kwenye taifa letu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka Cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.